Waislamu leo yamekuwa maisha yao ni ya kuchunguzana, kufanyiana ujasusi, ajue mwenzake kalala njaa, kisha maneno yale anayapeleka kwenye kikao au kwenye kijiwe au bezi maskani. Fulani bwana, ukimwangalia na usmati wake na mavazi yake, wallahi inasikitisha sana. Nini bwana, jana shekhe, nasikia habari yeye na mke wake wanagombana bwana. Kisa nini? Mume ameingia hana kitu shekhe. Sasa mke anamuuliza mumewe, sasa watoto watakula nini? Hawa watoto wataumia hawa. Wewe tayari wazichukua zile habari, unaamua kuzisambaza. Haya, ushasambaza ile habari, jirani yako na watoto wake na familia yake wamelala njaa, ya kusaidia nini wewe? Huu ni upumbavu na ujinga unaofanya, na wala hastahiki Muislamu kufanya kitu kama hicho, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Laisa almu'minu, sio mu'min wa kisawasawa, sio muislamu wa kisawasawa, alladhi yashba'u, ambaye anashiba, wajaruhu fi jambihi jai'u, na jirani yake ubavuni mwake analala njaa. Sasa kama kweli wewe ni Muislamu, baada ya kujua jirani yako amekosa leo analala njaa, usigonge mlango, nenda kanunue vitu uwaletee, ugonge mlango, jirani, salamu alaykum, wa alaykum salam, hali yako? Alhamdulillah. Shekhe, nimewaletea kidogo chakula hichi kitawasaidia. Huu ndio Uislamu shekhe. Lakini wewe kazi yako ni umbea, ushambenga na usabasi, wasambaza maneno ya ndugu yako anayelala njaa.